Kupitia Dubai. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mshahara milioni 60, then unawekewa kila kufunga goli milioni 6, alafu unawekewa bilioni 2.8. Ukizigawagawa hapo, Yanga achukue hela, Manyema FC wachukue hela yao, wanaomsimamia wachukue hela yao, mchezaji achukue hela, huwezi kubaki. Kwa hata kama mimi ningeondoka, kwa maslahi ndio ambaye yanamuondoa Fiston Kalala Mayele Yanga Africa, na sio matakwa ya Yanga, kwa sababu matakwa ya Yanga wamepigana unavyojua wewe, hadi kutumia baadhi ya viongozi wakubwa kumshauri Fiston abaki, lakini imeshindikana. Financial muscles bado narudi pale pale, vilabu vyetu bado vina finance, vina budget ndogo, na ndio maana hata kuzuia wachezaji ni kazi, kwa sababu wenye hela zao wakija wakiwa mezani, mchezaji anaondoka. Unaona vizuri, mshahara milioni 60 kwa mwezi, kila akifunga goli moja milioni 6, nani anakataa? Bilioni 2.8 zimewekwa mezani. Kwa hiyo kikubwa Yanga wapata pengo kubwa kumpoteza Nasini Mohamed Nasri Nabi, kumpoteza Hermi Duekweche kocha wa viungo, kumpoteza Fiston Kalala Mayele, lakini pia hatihati ya Didier Diarra haijajulikana mpaka dakika hii, hata kambini hajaripoti bado. Kuwapoteza wachezaji ambao ni key most successive player ndani ya klabu kwa wakati mmoja, kuitengeneza timu tena hiyo ikupe matokeo ambayo ilikupa, it can take a time na kuchukua muda mrefu, sio zaidi ya miaka 2. Kama unavyoona Simba tumestruggle kumuondoa wachezaji hawa wawili tu waliondoka, mpaka leo tuna struggle kuitengeneza timu. Sasa jiulize, unaondoka wachezaji ambao ni wawili, watatu, wanne plus kocha ambaye tayari alikuwa ameshakaa na timu anaijua, ameinject mifumo yake mizuri ya ufundishaji, anajua weakness za Bangala, za Aucho, za Chama, za nani, za Mayele, za Mzize, anakijua kikosi chake kuanzia backline, mstari wa mwisho wa ulinzi, katikati, wings pamoja na striking area. Kwa hiyo unamuondoa mtu wa design hiyo, anakuja mwingine ambaye na mifumo yake tofauti, hawajui wachezaji hata mmoja, atawaonea kwenye mazoezi. Unaelewa vizuri? Kwa wakati mwingine atampiga benchi mchezaji ambaye hamtaki nyinyi mpige benchi, yeye atamweka benchi kwa sababu anaangalia pale alipoanzia. Ni kazi kubwa. Itakuwa kazi kubwa sana kwa Yanga Africa ni msimu ujao kuperform, brother. Mimi yashike maneno yangu haya. Itakuwa ni kazi kubwa sana kuondoka kwa Fiston Kalala, anaondoka Mohamed Nabi, anaondoka huyu Hermes Dueche anaondoka, lakini pia huyu Cedric Kaze za chini chini kwamba tayari ashamalizana na Yanga, japo amerudishwa tena juzi hapa, wanafanya naye mazungumzo, kuna kama inawezekana akarudi kwenye kikosi. Kuondoka kwa Bangala, kuondoka kwa Juma Shabani, wachezaji ambao wamekaa muda mrefu wamezoeana, wana good chemistry ndani ya uwanja, wanajua Yanga inataka nini, wanajua falsafa ya mpira wa Tanzania ukoje, wanajua viongozi, mashabiki wanataka nini. Itachukua muda sana Yanga kukaa kuna level ile ambayo walionyesha msimu hii miwili. Mind nakwambia, mashika maneno yangu anakuambia. Kwa hiyo Yanga kurejea kwenye piki itachukua muda sana, na huu ni utawala wa Simba unaokuja, sababu Simba tayari ishajitafuta, imejipata na imeongeza tu wachezaji ambao hawa wachezaji ambao unaona wameachwa ndio wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanatamani waachwe na ndio hawa wameachwa. Kwa hiyo wanaokuja tuseme ni kikosi cha pili. Tayari kikosi cha kwanza cha Simba kipo pale pale na hakijabomolewa. Unaona, inakuwa rahisi kuwin mchezo kwa sababu tayari kuna winning team ambayo inafahamika kama kikosi cha kwanza cha Simba, double pivot, atakuwepo Kanuti pale, atakuwepo Mzamiru katikati. Kushoto atakuwepo Kibu Dennis, kulia atakuwepo Saido, katikati Chama, mbele Baleke, nyuma hapa Inonga, kushoto Shabalala, kulia Shomari Kapombe. Tayari wanafahamika, tofauti na Yanga ambao inabomolewa kila uchao. Umesikia kuna ofa imekuja kwa Didier Diarra ya kutoka Stade Malien ya Mali, lakini pia kuna ofa imetoka Ufaransa Didier Diarra. Sasa ikiwa ni ofa kubwa, si anaondoka huyo mchezaji na mpaka dakika hajaripoti kambini. Kwa hiyo unajua kwamba lakini pia angalia wachezaji wengine hawajaripoti kambini, mchezaji kama Juma Shabani ambaye ana mgogoro, Yannick Bangala, kambi inaendelea na watu wachache, sio vizuri. Kwa hiyo kikubwa bado anajitafuta, lakini anaangalia anakuja Sudi Abdalla, mchezaji ambaye kwanza alikuwa hana timu, alikuwa hana timu. Hiyo timu ya Kuching City ya Malaysia ameacha mkataba toka mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ana almost miezi 6 hana timu, miezi 6 iko nje hajacheza. Lakini pia historia yake kwa miaka hii miwili nyuma amepita kwenye vilabu vitano, yaani mchezaji ambaye hakai kwenye vilabu kwenye klabu hata mwaka mmoja. Kapita Jordan, kapita Bangladesh, kapita timu moja inaitwa Iftan ila iko Iraki, Murkovic. Kwa hiyo ni timu ambazo amecheza huyu kijana afikisha hata miezi 7 anaondoka. Why aondoke? Kama ni mchezaji mzuri, kwa nini anaondoka kwenye klabu hiyo? Unanielewa? Kwa sababu kuna labda kuna kitu anawezekana kama mchezaji mzuri kwa umbo, body physique, work rate anavyoangalia, ukimwangalia physical assessment ni mzuri, umri wake unamlipa, lakini akawa deliverance uwanjani ikawa sio ile kama ambayo angeitoa Fiston Kalala Mayele. Lakini angalia kwenye YouTube, ukimwangalia ni kweli ana force, anaweza katoa mali katikati akaforce mabeki wawili watatu akafunga, Inaweza ikapigwa mrefu akakimbia akafunga kwa mazingira magumu, lakini je, ana consistency hiyo? Unajua wakati mwingine YouTube ni biashara. Hakuna anayepeleka maudhui YouTube maudhui machafu au maudhui ambayo hayalipi. Kila anayepeleka maudhui YouTube maana yake ni maudhui ambayo yamepambwa, yamepigwa rangi. Unaona nzuri. Sasa mchezaji ambao umemuona YouTube wote hapa, hata wewe mwandishi ushawahi ulikuwa unamjua mchezaji? Si ulikuwa mjui? Mimi mwenyewe nimemjua baada ya kusikia anakuja na Sudi Abdalla.
Sudi Abdallah huyo.
Mimi mwenyewe nimemjua baada ya kuambiwa anakuja. Na yupo hapa nchini, kaingia jana, kaingia hapa jana, yuko hapa nchini na leo ameshinda Salamanda kukamilisha usajili kwa ajili ya replacement ya na amekuja ma free agent, ni mchezaji huru. Kwa hiyo Yanga pale watampa tu kidogo za usajili basi na maisha yataendelea. Kama ata click moja kwa moja uwanjani itakuwa ni jambo jema. Kama hato click ni hasara nyingine kwamba mmepoteza mchezaji ambaye assurance ya 100% mnaweka naye anaweza kadeliver Mayele, mmeleta mchezaji ambaye hamumjui. Unaona vizuri? Na ligi ya Tanzania unajua ni very tough. Lakini pia amecheza Vita O ya Burundi, amecheza AC Kigali ya Rwanda, lakini angalia mara ya mwisho kuitwa timu ya taifa mwaka 2019. Ndio mara ya mwisho, baada hapo hajaitwa tena timu ya taifa ya Burundi. Japo ana umri mdogo miaka 23, anaweza kuvumiliwa kama asipo deliver msimu huu anaweza kadeliver msimu ujao, lakini itamchukua muda kucope mazingira, amjue Anikiba, amjue Khalid Aucho, amjue Face nani Mudathir Yahya anataka nini, anachezaje, ile nature ya uchezaji uwanjani, wachezaji wenzie ikoje. Kwa hiyo itachukua muda, it can take time, sio jambo la mara moja. Tofauti na Jimmy Otosi yani Baleki kaja tu disha dogo ka click moja kwa moja kutokana na aina ya wachezaji ambaye wapo nyuma yake. Kwa hiyo kimi kwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele huyu Sudi Abdalla tutaujua ni mbadala sahihi baada ya ligi kuanza kumuona uwanjani. Lakini sasa hivi ni mapema kumzungumzia sababu mimi binafsi kwa simjui, nimemjua baada ya kusikia nikaanza kumfuatilia, lakini pia hatujamuona akicheza uwanjani, tumemuona kwenye YouTube kupitia picha za video za marejeo. Kwa hiyo kikubwa tutaanza kumsimulia akianza kudeliver mechi 5 mpaka 10 za NBC Premier League, tunaona okay, hii jembe au sio jembe, ili garasa au nini, unanielewa?
Una pressure kwake Sudi ambaye anaenda kuvaa viatu vya Mayele, unaiona kwa kubwa namna gani?
Pressure ni kubwa sana kwa sababu anakuja kwa Yanga ambayo kwanza imefika finali ya CAF Confederation Cup, imefika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Yanga, lakini imekuwa ni mara ya pili kwa historia ya Tanzania. Lakini pia unaona ni klabu ambayo imechukua ubingwa mara mbili mfululizo, unaelewa vizuri. Wamekuwa na unbeaten na bwana 9, unaelewa. Wamefanya vitu vingi kwenye soka Tanzania. Sasa unakuja kwa klabu hiyo ambayo inataka kuendeleza hapo ilipoishia, unaelewa? Inataka kuendeleza hapo ilipoishia, alafu ameondoka mchezaji ambaye ameondoka kuwa ni MVP wa ligi, lakini pia ni top scorer wa ligi akiwa na goli 17 akifungana na Sadio Kanouté na Saido Ntibazonkiza, lakini pia mchezaji huyo huyo ana goli 7 za kombe la shirikisho, maana yake ndio top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pressure ina gani? Watu wanataka kila atakachokifanya, huyu sio kama Mayele jamani. Unaona zuri. Tumemiss Mayele, unajua zuri. Kama jinsi ambavyo Chama alivyoondoka, yani angekuwepo Chama, unaona zuri. Kwa hiyo kikubwa pressure inakuwa ni kubwa sana kwa mchezaji kwa sababu they expect more. Wana expect huji. Yaani wanatarajia pakubwa, lakini je, utaweza kufika huko? Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo ambacho kinatakiwa kifanyike hicho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pressure yake ni kubwa kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho amekifanya mwenzake aliondoka Fiston Kalala. Je, viatu vyake vitamtosha?
Dr. Fiston Mayele kama unavyotuambia ameshaondoka nchini na yupo huko anaelekea na harakati zake nyingine. Tumuage Fiston Mayele, Dr. Muage Fiston Mayele. Muage Fiston Mayele.
Pasi inachukuliwa pale, anapokea Mudathir Yahya, anarudisha pale nyuma kwa Khalid Aucho, the tank huyu unaweza kumuita, anapeleka kushoto kwa Juzika Pero Morocco, anarudisha katikati pale kwa mamba mwenyewe King Fiston Kalala Mayele, imewekwa kwa gani? Mayele, Fiston Kalala Mayele anaweka pale, ai imekataa, amerudi Fiston Kalala Mayele
Akishafunga sasa Mayele, tumuage.
anasema wanapigwa zile zile za zile, mimi siwezi kupiga ile.
Tunamuaga.
Kumwaga kwetu tunapiga hivi. Haipo.
Mayele huyo.
Haipo hiyo. Yes anapiga hivi, sisi tunapiga hivi. Haipo.
Kumbe nyewe mna staili yenu nyingine.
Tunasireti hivi. Yaani haipo.
Yeye Mayele alikuwa anapigaje?
Anakwambia anaweka pale Fiston Kalala Mayele.
Yeye akishafunga anapigaje?
Yeye kwa apiga hivi anapiga kichwa. Sasa sisi tunapiga hivi. Haipo hiyo.
Kwa mtammiss.
Ni mchezaji mzuri. Obvious, ndio maana unaona hapa katikati alihusishwa na Simba. Unanielewa? Alihusishwa na Simba kuja baadaye ndio ikatokea hivyo, lakini ni mchezaji mzuri. Of course mimi ni mdau wa soka, mbali na ushabiki wangu wa Simba, mimi ni pia football pundit, nachambua mpira. Kwa hiyo Nikisema yeye mchezaji mbaya ni uongo, ni good player ambaye kila timu itamani kuwa naye. Huo ndio kweli, na tunamkumbuka ameleta changamoto kwenye ligi yetu Tanzania, ameifanya iwe ligi iwe bora, lakini pia ligi imekuwa shindani kwa sababu kila anayefunga goli unaona hapa tulimpata mtu anaitwa Jimio Tosi Arandi Baleke kana score kila wakati, lakini pia tukampata mtu anaitwa Moses Phiri Fimbo ya Musa ambaye alikuwa anafunga anafunga siku hadi siku. Akifunga leo Baleke nani Moses Phiri, lazima kesho tukae kwenye TV tumwangalie Mayele atafunga. Tukawa tunahesabu mbio za ufungaji bora, tunahesabu kati ya Mayele na nini Moses Phiri pamoja na Fiston. Kwa hiyo ilikuwa ita utamu fulani. Ah, leo kapiga hat-trick. Nakumbuka ndiko Tanga anafunga goli mbili Moses Phiri, tuko na Coast, unaelewa? Tunauliza huko Mayele vipi huko, unaelewa nzuri au tuko Moshi uwanja wa shirika pale, anafunga goli bora sana Moses Phiri, goli ambayo imesetiwa na Scott Chama kwa katikati ya box. Tunauliza Mayele ana ngapi huko? Kwa hiyo ilikuwa inaleta ushindani kwamba tuna mchezaji bora ndani ya klabu yetu, lakini tuna mwingine ambaye yupo nje ya klabu naye pia anafanya haya ambayo klabu wachezaji wetu wa klabu wanaifanya. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ladha fulani. Tunahesabu huko hata mwisho wa ligi kuu ya Tanzania bara tarehe 10 nakumbuka pale kwa tuko uwanja wa Uhuru, Yanga anacheza na Tanzania Prison Mbeya. Sisi tupo kwa Mkapa, tupo uwanja wa Uhuru pale, tunaangalia tunafuatilia mechi Mbeya, wakati tupo uwanja wa Uhuru, anafunga Saido goli, tunajiuliza ngapi huko, bado moja, bado moja, tunashangaa Mayele Fiston Kalala naye kafunga. Unaweza. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ladha fulani kwenye mpira na ligi ilikuwa tamu sana siku ile, mpaka natoka uwanjani wote wamefungana magoli 10 saa 10.